Serikali na kwa niaba ya Wizara ya Kilimo kuwashukuru wenzetu wa Red Locust. Sisi ni memba wa, kama nilivyosema mara zote, kwamba kuna taasisi mbili za nzige, kuna Desert Locust na Red Locust. Baada ya kuona kuna delayment kwa upande wa Desert Locust, tuliwasiliana na wenzetu wa Red Locust na wamekuwa na response nzuri. Leo wamefika Arusha na gari yenye vifaa na yenyewe imesha cross border Tunduma, iko njiani, tunaitarajia itaingia leo usiku. Kesho asubuhi wataanza kazi. Kazi ya kwanza watakayoanza nayo, kwa kuwa watu wetu wako field katika maeneo ya Longido, Simanjiro, mpakani mwa Monduli na Longido na mpakani mwa Arumeru na Monduli. Kwa hiyo sasa hivi watu wetu wanaendelea kufanya kazi. Jana usiku wamefanya kazi kubwa sana ya kupuliza kwa kutumia vifaa vya mkono, lakini tumeweza kuwaona nzige katika baadhi ya maeneo. Sasa wameanza kutafuta maeneo tambarare ambayo ni laini na wamesha move kutoka kuwa red color kwenda kwenye yellow, na ni eneo ambalo tunalichukulia kwa serious sana, kwa sababu hicho ndio wakati wa wao kuanza kuweka mayai chini. Kwa hiyo hatua tunayochukua sasa hivi, hawa mabwana kesho wataanza kazi asubuhi, na wakianza kazi asubuhi wataanza kazi kwanza ya kupita, kwa sababu watu wetu saizi wanachukua coordinates zote, lakini vile vile wataanza kazi ya kupulizia vile vile katika maeneo yote yatakayokuwa yametambulika na coordinates zimepatikana, kwa sababu sasa hivi watoto wanatumia mguu kuingia maporini. Lakini baada ya hapo nataka nitumie nafasi hii kuambia Watanzania, pamoja na kazi zote zilizofanyika, kundi ambalo bado tunaendelea kupambana nalo ni lile kundi ambalo lilikuwa katikati ya Siha na Longido. Kwa hiyo upande wa Siha kuna utulivu leo. Hawa wamemove kwa sababu ya uelekeo wa upepo. Sasa kuna kundi ambalo liko katika haya maeneo ambako kati ya wilaya ya Monduli, Longido, Arumeru, hapo ndiko wanakozunguka zunguka. Lakini hakuna madhara kwenye maeneo ya uzalishaji mpaka sasa hivi, na wako kwenye mapori makubwa. Helikopta itatusaidia kwa sababu helikopta haina limitation, inaweza kwenda maeneo ambayo katika hali ya kawaida ndege ingebidi ipige kwa kiwango kwa umbali mrefu. Kwa hiyo helikopta inaweza ikashuka chini zaidi na ikaifanya hii kazi kwa muda mrefu. Helikopta hii haitaondoka, itakuwepo hapa, tutafanya nayo kazi mpaka tumalize kazi ya hawa nzige, na ikitoka hapa itaenda katika yale maeneo ambayo ni ya mazalia ya nzige wekundu ambayo periodically huwa tunaenda kukagua na kuyapulizia dawa. Kwa hiyo nitaka niseme tu guys, karibu sana Tanzania. I thank you very much on behalf of the ministry, na tutaendelea kushirikiana. Tunawashukuru sana wenzetu wa TRA, leo waliweza kufanya clearance asubuhi mapema sana pale boda ya Tunduma na kuiruhusu gari, na tunashukuru uongozi wa mkoa wa Songwe kwa ushirikiano wanaotoa ili ile gari iweze kusafiri mapema iweze kufika Arusha ambayo imebeba vifaa vya upuliziaji. Kwa hiyo huo ndio ufupi ambao naweza nikasema mpaka sasa. Hakuna swamu mpya iliyotoka nje ya Tanzania kuingia. Bado tunashughulika na swamu ile ile na haijaenda kwenye maeneo ya uzalishaji, bado iko kwenye maeneo ya wanyamapori na maeneo ya wafugaji, lakini kote huko haijaleta athari, ila tunaongeza nguvu sasa hivi kwa sababu wale nzige wameanza kwenda kwenye kiwango cha maturity cha kuweza kuweka chini mayai. Lakini tukimaliza zoezi hili sasa hivi, kazi inayofanyika maeneo yote waliopita, aidha walipumzika ama walilala, tutaendelea kuyaobserve kwa zaidi ya siku 14 ili kama waliacha yai tuweze kuwapulizia wale watakaoinguliwa katika level ya hoppers wakiwa wadogo, ili waweze kupuliziwa dawa wakiwa pale pale chini. Tusitengeneze eneo la mazalia ya nzige. Nashukuru sana.